Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Mheshimiwa Engineer Isaac Alois Kamwelwe Mbunge, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, kwa dakika zile 3.
Namanyere oye! Kansi oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Rais mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa, viongozi wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Rukwa oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Napenda nitumie fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika moja ya sherehe ya kufungua rasmi barabara ya Sumbawanga Kanazi yenye urefu wa kilomita 75. Na Mheshimiwa Rais, nikushukuru, umeshafungua rasmi tayari. Mheshimiwa Rais, pamoja na majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa ulionayo, bado umetenga muda kwa kujumuika nasi katika kutembelea miradi yetu na kuweka mawe ya msingi matatu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nafahamu kuwa utaongea na wananchi wa mkoa wa Rukwa hususan wilaya ya Nkasi, lakini kabla ya kuongea nao wananchi, naomba na mimi Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako nizungumze mambo matatu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuniteua kuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, uliniagiza wananchi wawe kisasa ili wawe wanaongea kwa simu. Mheshimiwa Rais, kwa kutenga hela nyingi, mkoa huu wa Rukwa ukiwa na vijiji 339, Mheshimiwa Rais, vijiji 301 tayari vimewekewa minara ya simu na vina usikivu wa asilimia 88.7. Mheshimiwa Rais, la pili, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi una ziwa Tanganyika. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, ulinipa shilingi bilioni 123 na milioni 455. Fedha hizo tayari tumeendelea na ujenzi wa bandari zifuatazo: bandari ya Kibirizi, bandari ya Ujiji, bandari ya Kagunga, bandari ya Lagosa, bandari ya Sibwesa, bandari ya Kalema, bandari ya Kipili, bandari ya Kabwe na bandari ya Kasanga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hii maana yake nini? Uliniagiza kwamba ziwa Tanganyika ni zawadi waliopewa Watanzania na Mwenyezi Mungu, lakini halijatumika katika kuongezea uchumi wa Tanzania na hasa wa maeneo haya. Mheshimiwa Rais, nimeanza kulifanyia kazi na tunaongea na serikali ya Kongo. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa serikali ya Kongo, bandari hizi zitafanya kazi kwa kushirikiana na bandari za Kalundu upande wa DRC, bandari za Baraka upande wa DRC, bandari za Kalemi upande wa DRC na bandari ya Moba ambayo tena iko karibu sana na eneo hili la Nkasi. Mheshimiwa Rais, la tatu na la mwisho, nimekushukuru, umetuwekea jiwe la msingi la barabara hii ya kutoka Sumbawanga kuelekea mkoa wa Katavi, section ya kilomita 75 sehemu ya Kanazi. Mheshimiwa Rais, wewe umewapenda Wanarukwa, wewe umewapenda wana Katavi, umewaunganisha na mikoa yote ya Tanzania bara sasa kwa lami. Magufuli oye! Sio mikoa tu Mheshimiwa Rais, sasa tunatoka hapa tunakwenda kwa lami mpaka Tunduma, tunaingia Zambia. Mheshimiwa Rais, tunatoka hapa Nkasi tunapita Tunduma tunakwenda hadi eneo la Mpemba kwenda Isongole, Ambalo tarehe 5 Mheshimiwa Rais uliweka jiwe la msingi. Lami likikamilika, wana Kanazi, wana Rukwa tutakwenda hadi Malawi kwa lami. Mheshimiwa Rais, hivi tunavyoongea vimebakia vipande cha kilomita 85 kutoka pale Kizi kwenda Sitalike na kilomita 150 kutoka Katavi eneo lile la Mheshimiwa Kakoso kwenda mpaka Uvinza, ndio sehemu ambayo imebaki haijawa na lami. Baada ya pale umeshatupatia fedha tayari, tunajenga lami kutoka Kigoma, kutoka Kasulu hadi Nyakanazi, ambazo zitatufanya sasa tuweze kuungana na Uganda, tuweze kuungana na Burundi na tuweze kuungana pamoja na wenzetu wa Wanyarwanda. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Baada ya maneno haya sasa, Mheshimiwa Rais, na mimi nakushukuru, basi niache ratiba nyingine iendelee. Asante sana.